Huyu ni mwanangu, nimemzaa mwenyewe, nimemweka tumboni miezi 9, na maamuzi yote ninayo mimi mama yake. Labda uwafanyie hao ambao umewazoea hao. Sijui unanielewa mwalimu? Mwalimu, ungejua maumivu nilionayo mimi. Namlea huyo mtoto kwa shida. Mimi ndio baba, kula yake niijue mimi, vaa yake niijue mimi. Mwalimu, napata tabu. Napata tabu mimi. Mwalimu, naomba tena, narudia tena. Akikosea huyu kiumbe huyu. Huyu kiumbe huyu akikosea, piga. Mtoto anielewi. Mwalimu, nilinunua madaftari 7. Yamebaki haya mawili. Naongea na nyinyi mnisikie. Yamebaki mawili. Madaftari yote nakuta yameandikwa miziki. Kwanza msanii utakuwa wewe. Sikiliza nikwambie mwanangu, katika ukoo wetu hakuna anayejua kupiga kinanda wala dumu. Sijui unanielewa? Ndugu zako wote, wajomba zako wote wale unaowajua, wako Ifakara wanalima mchele huko, wengine Iringa huko wanavuna maharage. Haya, we usanii umeuokota wapi mwanangu? We kichani nini? Sasa sikiliza, yale madaftari yale ulioandika mziki yale, maana mimi nakununulia madaftari usome mwanangu, wewe unaandika mziki. Sasa sielewi mwanangu, wewe nia yako ni nini? Unataka uturudishe kule kule kwenye vumbi mama yako au nia yako ni nini? Mimi nashindwa kukuelewa kabisa. Yaani wewe kazi yako kuweka mikope hiyo kama fagio la mochwari. Si ndio kazi unayoijua? Maana kusoma hutaki. Sikiliza nikwambie, wenzio hao wanaoimba wana nyota mwanangu. Wewe nyota yako sijui ya leli, kila mtu anakutambuka, sikuelewi. Kwanza mwanangu, wewe unaimba, anakujua nani? Tangu uanze kuimba nakujua mimi mama yako, kila siku unapiga piga makelele. Haya, nakujua nani mwanangu?
Mbona wanijua wote hawa mama? Mpenzi ninaye.
Natamba naye, siku hizi naga vizuri, napendeza nami navyonona. Msinishangae, siku hizi nala vizuri, nalala naye.
Nampenda kuliko kula, nampenda kuliko hela, sasa nani anabisha mama? Mama, simesikia mwenyewe.
Hebu kwanza sikia nikwambie, imba lakini usome.
Sawa mama.
Mwalimu, mwe mnazingatia vipaji. Nilikuwepo.
Bye mama.
Ndo shule yenye vituko, ina wapole pia ina micheruko. Kama una heshima zako utaziacha huko huko. Ini elimu ya watu wazima, sio watoto. MEMKWA School.
Mume wangu mimi nime
Kwa mara mwisho swali limekaa hivi, umeambiwa find x. Kwa hiyo anapokuambia find x anamaanisha upate thamani ya hii x. Si ushanielewa? Hii x ni sawa na ngapi kwenye hii algebra yetu, sawa? Kwa hiyo tunaanza kwanza kabisa tuna njia solution. Ushanielewa? Solution. Kwa hiyo cha kwanza utakachokifanya, hakikisha namba zote zisizokuwa na x zikae kivyake na namba zote zenye x zikae kivyake. Kwa hiyo zinazofanana zinakaa wanani, kifupi ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Kwa hiyo tutachukua hii 9x. Ushanielewa? Unaangalia inayofuata ina x? Unaachana nayo, unafuata inayofuata ni ngapi? X. Lakini nyuma ya x kuna alama ya kujumlisha. Kwa hiyo hapa ni kujumlisha x. Ushanielewa? Ile namba iliyobaki ambayo ina x na yenyewe inaendelea huko mbele ambayo ni ngapi? Hapa nyuma kuna nini?
Alo. Karibu chuo kikuu. Karibu chuo kikuu tunauza pocho. Aisee, ndakupigia, niko wizarani mara moja hapo, kuna issue nafuatilia. Ndakupigia na, niko wizarani mara moja nasema niko wizarani hapa mara moja nafuatilia mida na.
X 9. Ukiongeza na x moja zinakuwa ngapi? 10. X unajumlisha na 40 ni sawa sawa na 100 na sio jibu bado. Tunatafuta thamani ya x, lazima hii x ibaki peke yake. Kwa hiyo hii ambayo ifanana na hii x, Inamtoka, inampisha, inamfuata huyu mwenzake ambaye anafanana, si ndio? Sababu na hii haina x. Kwa hiyo itakuwa 10x kujumlisha, maana hii itaondoka. Ikivuka sawa sawa inabadilika alama, kama ni kujumlisha inakuwa kutoa, si ndio? Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na 180 kutoa na 40. Inakuwa 10x ni sawa sawa 180 kutoa 40, inabaki ngapi? 140. Ili upate thamani ya hii x peke yake, huyu tunamuondoa. Tunamuondoaje? Kwa sababu hapa hakuna alama yoyote, unagawia kwa 10, unagawia kwa 10. 10 na 10 wanaisha, nabaki x ni sawa sawa na 140 kugawia 10, ambayo huyu na huyu akiisha nabaki 14 juu ya moja, ambayo ni sawa sawa na x ni sawa sawa na 14 ukimgawia mtu mmoja si 14? 14. Kwa hiyo thamani ya x ni sawa sawa na 14. Si mmenielewa? Sijui mmenielewa? Nataka tufanye vitu ambavyo iwe wanda shule yetu ikawe namba. Nani ndio simu inaita hivyo kila muda? Unajua mara tatu naisikia hii simu. Nani simu yake inaita?
Huyo hapo.
Wewe njoo hapa.
Yeah?
Njoo hapa. Wewe ndio simu yako ilikuwa inaita.
Ndio ni mimi.
Ilikuwa inamuita nani?
Eh?
Inamuita nani?
Kuna mteja alipiga hivi, nilikuwa namalizana naye mara moja.
Mteja?
Eh, kuna mteja alimpiga hapa, nilikuwa namalizia biashara.
Afu mbona kama ndo nakuona leo? Hivi huyu nani? Nani? Winga. Anachezea timu gani?
Yaani mwalimu, mawinga ni watu ambao hawamiliki duka wala hawamiliki bidhaa zao, lakini wakiamka asubuhi kila siku ni we are open. Nachekaga. Wanasemaga wanafanya delivery mikoani na nchi za nje. Ndo hao. Yes.
Pole pole pole.
Asante.
Eh?
Unasema?
Nasema kuna biashara nilikuwa namalizia pale mara moja.
Afu mbona unaongea vya hebu ongea vizuri nitakuweka vibao.
Ah, samahani kuna vitu. Sorry.
Yaani uko unaongea nani?
Kuna mteja tulikuwa tunamaliza biashara hapa.
Okay. Sisi tunafanya ujinga hapa ubaoni, tunasoma ujinga. Acha tufanye vitu vyako vya muhimu ambavyo maana vya maana vyafanya darasani. Mpigie huyo mteja tuongee naye wote huko darasani.
Yeah?
Mpigie huyo mteja, si ndio wa muhimu? Mpigie huyo mteja wote tumsikilize huko. Weka loudspeaker tusikie wote huko.
Lakini nilikuwa nimemaliza naye tayari.
Ah ah.
Halo.
Eh, halo karibu.
Wewe duka lenu liko wapi?
Sio letu ni langu.
Sawa, liko wapi hilo duka liko wapi? Tunielekeze, mimi nataka kuja.
Eh?
Nielekeze hilo duka liko wapi mimi nije. Mimi niko hapa Kariakoo nishafika, nielekeze nije.
Lipo. Eh. We njoo mpaka huku.
Wapi sasa, si unielekeze?
Si huku lipo duka langu bwana, shindwa kwa muelewa na wewe. Ah, wengine sijui mkoje.
Basi unitajie hata niliko sehemu gani ili niweze kufika.
Lipo hapa, lipo tu huku nani. We njoo, ipe mo.
Alafu nilikwambia unitumie picha, mbona unitumie hata hiyo picha, hiyo sample ya hiyo bidhaa?
We nilikwambia nauza nini?
Uliniambia unauza pochi jamani. Kwani wewe mbona unajichanganya?
Ah, pochi. Ninazo ndio. Karibu.
Sasa uko wapi?
We upo wapi sasa hizi nikuletee moja kwa moja, nikuokolee muda wako.
Mimi jamani, wewe umeniambia upo Kariakoo, nipo hapa Kariakoo. Nielekeze uko wapi nije.
Wewe ungeniambia location ulipo mimi nije, kwa sababu mimi hapa niko TRA huku nakata Blela. Yuko nani? Leseni nakata TRA.
Ah, ina maana kumbe uko TRA.
Nafuatilia Blela.
Sasa wewe unauza mabrela au unauza mapochi? Mbona unanichanganya, uko wapi?
Bwana hebu tuma hiyo pochi WhatsApp, mbona kwa msumbufu? Ah. Tuma WhatsApp.
Mkate simu yako.
Nimekutumia hapo sasa hivi na umeniambia nije Kariakoo.
Mkate. Hivi na wewe umepiga kweli?
Eh? Ah, huyu msumbufu lakini amenyoka, ndo alivyo, ndo anavyokuwa.
Wewe kinachokuchekesha nini?
Ah, mimi nimejichekea zangu tu. Anasema yuko TRA afu yuko hapa.
Wewe, mimi ndo TRA, si ndio? Si ndo mimi, yani si ndo maafisa TRA, si ndio?
Eh? Kiroho.
Eh?
Ulimwenguni kwa roho, spiritual spirit.
Nilichokifundisha hapo umekielewa?
Eh, nimekupata.
Nimefundisha nini?
Wamfundisha nani? Kujua thamani yako mtu, how to value yourself.
Thamani yako hapa inakuja kutafuta thamani ya x, thamani yako kivipi sasa?
Ndio umetuambia si darasani thamani yetu 14.
I say, hili sio container la mawinga, sawa?
Ndio.
Sio container nini?
La wali wa mawinga.
Sio sehemu ya kufanyia biashara, umeelewa?
Sawa.
Ikawe mwanzo
Na mwanzo.
na mwisho, toka hapa.
Sawa. Karibu.
Sasa jamani, kama tulivyoona hapa, nataka niwaachie na nyie swali kidogo hapa.
Yeah. Halo, karibu.
Njoo hapo, wewe njoo.
Eh?
Njoo.
Eh. Nasema misumari ipo, we tuma maelekezo, lipia ni misumari kama unataka na majembe nimemonyoka. Nani?
Wewe njoo, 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 njoo.
Eh? Mwa tunakuwa mwelewa huyu.
Huyu anadharau huyu. Hebu tuende staff. Huyu anadharau.
Unataka
Twende staff.